Namna aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi yake kuhusu kukomesha visa vya utekaji nyara nchini. Akizungumza kaunti ya Murang'a, Gachagua pia amemzomea Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa kutojiwasilisha kotini baada ya mahakama kuu kumwamrisha kujiwasilisha.
Tungeuliza rais to live up to your words last Friday. Make sure, Mr. President, before we go to the new year, those children, if they are alive, they be released to their parents to spend the new year with them. If they have been killed, then give them bodies to go and bury so that they can have a closure. But people cannot stay in suspense. An order and a word from the president is like law. President akisema kitu inatakiwa ifanyike, ifanyike. So president, you talked on Friday. Mpaka wa leo hao watoto hawajaachiliwa. You have the authority as president. So when you speak as president and your orders are not obeyed, what are the people of Kenya supposed to think? Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Nimeona Inspector General Police ameitwa pale kotini aende aeleze, amekataa kufika. Na hata akifika anasema hajui ati si polisi wanafanya hii kazi. Sisi nauliza kama wewe hujui na ndio Inspector General Police who is supposed to protect the lives of the people of Kenya, then you have no business being in office. Si ndio? Kama Bwana Kanja unasema polisi are not the ones doing the abductions and you don't seem to know who is doing it and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General of Police.